Eva Filamu Production.
Sophie! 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 Sophie, usife. Sophie. Sophie, naomba uniangalie. Sophie, naomba uniangalie. Fungua macho basi. Sophie. Mdogo wangu, naomba uniangalie. Sophie. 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 Sophie, usife.
Mtoto Hafsa.
Unajua sasa hivi ulipaswa kuwa shuleni na kuelekezwa baadhi ya mambo ya dunia. Lakini mbona umechagua njia ambayo sio sahihi kwako? Unajua bado mtoto mdogo sana. Lakini kwa nini unakuwa na kiburi?
Koma tena, koma kuniita mimi mtoto mdogo.
We Sophie, unakula nyama mbichi? Wewe unashindwa kusubiria mboga hivi?
Sophie, hiyo nyama mbichi usile. Hebu subiri mwanangu, kiiva utakula. Mbona una haraka? Sophie, tukiwa kama familia tunahitajika kukaa na kuombana msamaha ili maisha yaendelee kwa amani na upendo.
Na wewe pia ni miongoni mwa familia yetu. Kama ndio hivyo, ni bora ukabakia wewe kwenye familia, mimi nikaondoka.
Nilishakwambia Sofia, mbio za sakafuni huishia ukingoni, na leo ndio mwisho wako umefika. Wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi ukanifanya lolote lile. Mimi ndio Maundumula.
Mimi mke wangu, hivi ile joto ninalosikia mimi naona lisikia hivyo kweli?
Unalisikia wewe peke yako.
Yaani kiukweli ile joto hili. Mke wangu mimi nimekumbuka kitu kimoja. Unajua muda unazidi kwenda, wakati tunayoyoma, sisi bado tu tumekaa hapa, tutakuwa wapumbavu. Tunaonekana wajinga sisi. Hem, tuondoke. Tuwe na maamuzi ya kijasiri mke wangu.
Wewe una uwezo wa kuondoka huko?
Sasa nisiweze vipi? Kwani mimi nishindwe kuondoka, mimi siwezi kutembea?
Ondoka sasa, unasubiria nini? Leo unakuwa kama kibwengo.
Yaani mke wangu, yani mimi naweza kusema sisi tumebaki kwenye mateso tu. Kweli kabisa. Hatuoni mshale wala kuona ishara yoyote.
Tunazidi kuiva na joto tu mke wangu, na wewe vua hiyo dela yako na wewe ujipepee. Utakuja tufe, joto linaua. Joto linababua, linaleta vipele mke wangu. Nitaona nimepewa na nilio mamba, sura ngumu, ngozi yenye vipele vipele, kumbe joto hili.
Atarudi.
Acha kuwa na imani ya kujiamini hivyo wewe. Unajipa matumaini ambayo unaona kabisa hayawezekani. Atarudi mpaka leo, leo lini? Muda gani huu?
Hata kama ingekuwa miezi 6. Atarudi. Atakuja.
Mimi bwana, mimi umoyo sina. Salamu Maria, umejaa neema tukufu. Jina lako libarikiwe duniani mpaka mbinguni. Utawala wako uongoze hapa na ardhini. Mwana wa milele, Mariamu mwanangu.
Kwa hiyo Mariamu kashakuwa mwanao.
Yes, Mariamu mwanangu. Mwana wa Mungu mtukufu, Maria Jijana.
Sawa.
Mke wangu, sali sala za mwisho, tusijiamini. Sisi ni wafu wa muda wote, tutakufa tu mke wangu. Mama Hafsa, najua mimi nimeacha mtoto, najua naacha mama, naacha mdogo wangu Faraji, wote hawa watakuwa wananikumbuka, waniombee tu. Mimi kupona sio rahisi. Nakufa na familia. Kweli walisema mtu anakufa kwa anachokipenda. Leo nakufa na mke wangu kipenzi.
Utakufa wewe. Sali wewe unanyemelewa na kifo. Sali.
Shapiga hiyo kitu, shapiga hiyo.
Ndio usinipigie kelele.
Dada, haya tupo kusikiliza wito kilichojiri.
Hapa nimewaita ila kuwapa pole kwa yote aliyowakuta, kwa sababu najua umuhimu wa kile kizuio nilichowawekea. Najua kinasababisha joto, yaani adhabu nyingi ninayoipata kupitia joto. Kuna maumivu, na haswa pale unapotaka kutoka kwa kutumia nguvu, lazima upate shida. Nadhani hayo yote mnayapitia, ndio maana nikawaita hapa kuwapa pole, lakini sikufanya vile kwa makusudi, ila linibidi nifanye, ndugu zangu, maana kazi ninaenda kuifanya sio ndogo. Nashukuru Mungu na nashukuru mizimu pia kwa kunipa nguvu mpaka kutekeleza hili nilofanya.
Asante dada, tumeshapona.
Mimi kiukweli niseme dada, sisi tume na kama ulivyosema mle kulikuwa kuna joto, sio uongo. Kakako mpaka nilivua shati fulana nikawa najipepea namna hii. Fanya maombi, kusali si Yesu Maria, lakini wapi joto likapatikana.
Tuseme tu kama ulitaka kutoka. Sema tena, alikuwa anataka atoke kwa kulazimisha. Sema.
Basi mama, msigombane, kwa sababu hapa tupo wote kwa lengo moja, ila tunashukuru tu kwa hapa tulipofikia, kwa sababu Sophie ni mtu mwingine, sio mtoto kama mnavyomzania, kazi yake ni nzito, ila tu nashukuru kwa hapa tulipofikia, tumemaliza kila kitu na mizimu imetusaidia na imenisaidia kunipa nguvu. Kinyume na hapo nisingemuweza, Yaani mngeona tu kile kimshale chekundu tu, basi kila kitu kingeisha.
Mimi nasema kwamba hata hivyo pole na wewe. Maana kupambana na Sofi sio kazi rahisi. Sofi katuhangaisha jamani. Yaani familia nzima Sofi katutawanyisha. Muda mwingine namkumbuka hata kaka yangu.
Rudi nyuma dada.
Ndio maana kuna misemo anasema usiyemzaa ni mkubwa mwenzio. Kwa hiyo Sofi hujamzaa, kwa hiyo ni mkubwa mwenzio. Sofi sio mtoto kama anavyojua.
Hivi ni nini kimemkuta Tashi? Mbona toka ameondoka mpaka muda huu hajarudi? Nimekaa nikimsubiri pasipo mafanikio. Kwa nini mpaka muda huu Tashi hajarudi? Tashi bosi wangu, umekwenda wapi kwani? Au umepatwa na nini? Toka asubuhi ulivyoondoka hujarudi. Hivi ni nini kilichokukuta kwani? Begi lake la nguo lipo ndani, pochi ambalo lina pesa lipo ndani. Nitakupata wapi ili hali hata simu pia umeiacha humu ndani? Nitakapoulizwa kuhusu wewe Tashi, hivi mimi nitaweza kujieleza? Nitawaambia nini ili wanielewe? Hakika Tashi umeniweka katika majanga. Tashi umeniweka katika wakati mgumu. Hivi mimi nitapata wapi msaada kwenye hili?
Mke wangu, mimi nikuombe. Usiwe unanilaumu sana bila kujua nini chanzo. Katika siku ambazo naweza kusema nimepata usingizi na wewe ukanilalamikia mimi kukoroma usiku wa jana kuamkia leo. Yaani imefika wakati mpaka naota ndoto mbalimbali, nikasema kweli leo nimelala. Na usingenisifia asubuhi hii, basi pia ningejizungumzia mwenyewe. Najijua bwana usingizi wangu mimi wa kuhangaika hangaika, lakini nimelala usiku wa jana kuamkia leo mpaka kuna kucha hata nje sikutoka.
Kwa hiyo hiki ndio ulichoniitia, haya nipishe.
Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Mbona unakuwa na mtu akukatisha katisha maneno yangu?
Naona unaniongelea utopolo tu hapa. Sema ulichoniitia.
Ni hivi, ukisema utopolo mimi nitasema wa matopeni. Tusifike huko. Kiukweli naweza kusema huyu dada mzimu mimi nimemkosea sana. Kiukweli, mimi sio Mungu.
Alafu usimuite mzimu. Muite dada, kama ukishindwa muite Maundumula. Wewe ukiitwa Cheusi Mangala utakubali? Kiza kinene.
Kwa dada sawa, lakini huku kwenye upande wangu kuitwa mimi Cheusi Mangala, kwani wote utaitwa Cheupe Mangala?
Mimi nitakubali.
Kiza chembamba, maana kiza kinene. Mimi na wewe tutaitwa jina hili, maana rangi, tabia, mwenendo. Sasa wacha niendelee na mazungumzo yangu. Mimi nilikuwa simwamini sana dada Makundumula. Tena nilikuwa namuona ni mtu ambaye hawezi kutusaidia matatizo yetu. Kwa sababu mimi nilijaribu kutazama kamwili kake kadogo, alafu awe na mambo makubwa kiasi hicho. Nikagundua ni uongo. Alafu anatuambia nimezaliwa na mizimu, nimelelewa kwenye mizimu. Sasa nikawa namwangalia, mbona anavaa nguo za kawaida na nini, na hapa alivyokuja tukamchukulia chukulia nguo na vazi inampendeza. Akasema huyu anatuongopea sio mzimu, ila tupo kwenye mipango ya kuishi pamoja na sisi. Ila kwa aliyoyafanya, nampongeza. Yule dada kazaliwa kwenye mzimu, kalelewa kwenye mzimu, tena mizimu ile mikubwa.
Leo hiyo.
Kwa nini wewe muongo? Jambo liko wazi. Kwa nini nife na kitu wakati naona kabisa kazi aliyoifanya kubwa? Haswa alivyompoteza Sofi na kututhibitishia sisi kuwa Sofi hatunaye tena. Mimi wakati niko pale nilikuwa najiuliza, bwana, mke wangu vipi, una dalili yoyote uliyoiona? Ushauona huo mshale? Lakini kumbe alikuwa anafanya kazi kama alichotuahidi. Mungu kaumba bwana. Na isitoshe mke wangu, mimi Maundumula sikuanza kumkosea leo. Toka mwanzo kabisa. Si unakumbuka mke wangu kipindi kile wakati mimi namkosea Maundumula?
Nilivyoangalia nimeona mama yako mzazi ndio mchawi. Kwa hiyo ndio chanzo kikubwa cha matatizo haya yote.
Nini?
Ndio hivyo.
Wewe nilichokisikia ndicho ulichomaanisha au wewe mama yangu mimi? Hey! Sasa mtu ambaye amenizaa, amenisomesha na kunilea kufikia hatua hii, mimi awe mchawi kweli?
Mume wangu, hebu subiri amalize.
Hebu acha kutetea hivi vitu vya kijinga bwana. Atamaliza nini? Labda ingetokea amekwambia mama yako wewe ndiyo mchawi, ungesema subiri aendelee kumaliza familia. Amalize nini zaidi ya kututukana huyu? Mama yangu ninayempenda mimi, kipenzi changu. Mimi labda niseme wewe hujui namna gani mimi mama yangu ninavyompenda na kumthamini. Mama ndio kipenzi, nimefiwa na baba, nimebaki na mama. Leo tena unimalizie na mama yangu. Wewe ni kigombanishi wewe. Tena umepanga uharibu familia yangu. Alafu nilikuwa najiuliza hata kipindi cha nyuma. Eti anakuja mke wangu anakushika tumbo, sijui anazungusha zungusha mikono, kumbe ulikuwa unaendelea kupandikiza uchawi na ushirikina kwenye familia yangu, si ndio? Yaani hii ndiyo maana naendelea kuamini kuwa waganga katika asilimia nyingi, wengi nyinyi ni waongo. Tena mimi nina mashaka wewe hata uganga wako utakuwa umeuokota sokoni. Yaani pale ambapo taka zote zinatupwa pale, za mikoani, za mitaani, zote zinatupwa pale. Wewe sio mtu mzuri bwana wewe. Hey! Mama yangu mimi. Sasa nisikilize nikwambie kitu wewe mwanamke. Kipindi cha nyuma kabla sikuwa Mtengela, maana nilikuwa balobalo. Mimi ilikuwa kesi yangu ndogo kutembea na moyo wa mtu mfukoni, lakini kwa sasa wewe nitakupa kesi ya kawaida. Yaani nakufanyia kajitukio ambacho mpaka watu watanishangaa mimi katika huu mtaa au katika haya maeneo tunayoishi. Ili asikukute, iwe mwanzo na mwisho kuja kuitibu familia yangu. We nyumbani.
Sasa hajamaliza kuongea.
Hivi unanielewa? Ataongea nini huyu? Atachokuongea kitu gani atakachoongea huyu? Tena hii tiba ambayo unaiona wewe kwako ni sahihi, kamtibu mamako mzazi.
Sikupenda kukusaidia na wala sikutaka kabisa kukusaidia, ila tu nakusaidia kwa sababu mke wako ni mwelewa.
Kiukweli mimi nikushukuru sana, na naweza kusema kuwa nimekukosea sana dada yangu, lakini ni kutokujua, kutokufahamu. Tafadhali nahitaji msaada wako. Wewe ndio kimbilio langu, tafadhali nisaidie dada.
Nitakusaidia na hali ya mke wako itakuwa salama.
Nitashukuru sana, ubarikiwe kiukweli.
Ndio hiki? Ndio huyu?
Ndio huyu.
Haina haja ya kuogopa. Nimeshamaliza kila kitu.
We
Tina utamkuta nyumbani na utamkuta akiwa amelala. Msimwamshe mpaka atakapoamka mwenyewe. Sawa?
sawa, mimi nimekuelewa dada, na nakuahidi kuwa nitafata yale yote ambayo umenielekeza, siwezi kukuangusha.
Unajua utamkuta wapi?
Nyumbani kwa mamangu.
Hapana. Hutamkuta kwa mama yako. Utamkuta nyumbani kwako alipopotelea. Tumeelewana? Nimemaliza kazi yako, unaweza kwenda.
Ni kitambo sasa najiuliza, sijui sura yangu naiweka wapi. Aibu yetu mke wangu, mimi na wewe si mwili mmoja.
Kila mtu ana mwili wake.
Lakini kiapo tumeapa, akiumwa huyu mwingine asifanye shughuli yoyote, kukaa na mwenzie kumliwaza.
Wewe unafanya hivi?
Yale yalikuwa ni mapito tu mke wangu, yalikuwa ni mapito tu. Mapito, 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 tusaidiane. Ah, pesa mbili we. Kiukweli mke wangu, kwenye kuimba niko vizuri mumeo.
Sikia mume wangu. Wewe dada ongea naye. Yeye ni muelewa. Muite, akishakuja unaanza zile nyimbo zako, au kama ukishindwa subiri mimi nikiwepo. Niwepo mimi, afu muite uanze kuongea naye. Muombe msamaha. Atakusamehe, yeye ni muelewa.
Ninachokiona mke wangu ni hichi ambacho umekiongea. Katika siku ambazo umeongea maneno yenye busara, na leo siwezi kuisahau. Umeongea maneno yenye busara sana.
Hii inaashiria kuwa mimi sikukosea sehemu ya kuoa. Nimeoa familia ambayo ilikuwa sahihi na mwanamke ambaye alikuwa ni chaguo langu na Mungu amenitunuku. Ah, Mama Hafsa mke wangu, mimi na wewe tunaendana na haya nimeyazungumza sio kwamba labda najinasibu. Mimi najua yule mtaalamu asiyekuwa ameyaona yote niliyoyafanya makosa yangu, ila akaamua kunitegea tu. Je, nitapeleka shukrani za uzito gani? Sasa ndio maana nikajaribu kuomba ushauri mke wangu, tushauriane kwenye hili. Mganga bwana, yule mganga anaona mengi, na sio kila mganga anachokiona anasema. Wengine wanatulia tu kukutegea, anatuweza kwenye maji, anatuweza mboga, anakula.
Cha muhimu ni msamaha.
Mimi nimekuelewa mke wangu katika hilo, wala sikupingi. Ndio maana nikakuomba ushauri.
Umemaliza?
Hata nilivyoanza pia sikukwambia.
Toa tuone.
Hey, jamani, kalori la mkoani.
Nitakusaidia mdogo wangu, sijali, mimi nitakusaidia.
Si umekataa kunisaidia, niache.
Choo bwana, mimi nitakusaidia bwana.
Si umekataa kunisaidia, niache.
Sophie! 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 Sophie usife. Sophie. Sophie, naomba uniangalie. Sophie, naomba uniangalie. Fungua macho basi. Sophie. Mdogo wangu, naomba uniangalie. Sophie. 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 Sophie usife. Sophie. Mdogo wangu usife.
Una nini? Ha?
Dada mtu.
Mambo.
Poa, shwari.
Bari.
Gudi. Mbona kinyonge?
Kwema. Samani. Kuna mkaka mmoja hivi tulikuwa tunamuulizia anaitwa Tashi. Unaweza ukawa unamjua?
Simfahamu.
Mwingine anaitwa Mwaila. Unamjua?
Ila hilo jina nishai kulisikia, sema mtu wenyewe sijawahi kumuona, lakini jina sio geni, nishai kulisikia sikia.
Okay, kuna mkaka mmoja anaitwa Muta. Si unamfahamu?
Ah, kumbe nyinyi mnamuulizia Munta. Sasa mngesema nani mnamuulizia Munta? Alafu nimekumbuka Munta ndo anatembea na Mwaila. Sasa sikia. Sikia. Umeona hii barabara hii? Utapandisha pale juu kwenye mnazi na mwembe. Karibia na ule mwembe, kunja mkono wa kulia. Mbele utakuta nyumba ni ya kuangalia. Wewe unaangalia na mimi naangalia. Kapita nyumba hapo hapo.
Ah. Haya, asante.
Asante.
Ila nyinyi mnapandisha huko, tuanze tu ni.
Asante kaka.
Wewe kwanza unaitwa nani? Cheupe. Asha cheupe.
Dada, hebu kaa na wifi yako. Anaonekana na tatizo la msingi. Sijui tatizo ni gani. Tatizo lenyewe kubwa, sio dogo. Sasa kaa umuulize nini kinachomsibu. Maana mimi namuuliza hata kuniambia na mimi nataka kufanya mambo yangu.
Sawa. Nakuelewa.
Hivi kuna hakika ndo huku?
Kidai tulichoambiwa tuvuke tukija pale tumeshavuka. Na kiingia chembamba ndio hichi, twende tu.
Nishachoka mwenzio mpaka pale nimechoka.
Ah, mimi mwenyewe nimechoka, ambaye hajachoka nani? Kila mtu kachoka. Twende tu, tutajua huko mbele. Ah.
Zulfa, wifi yangu, una matatizo gani? Mbona uko hivyo eh?
Sina tatizo.
Hebu niambie, kama ungekuwa una tatizo wala kaka asingesema vile. Hapa kuna tatizo. Zulfa, niambie kama kuna kitu useme, sio unakaa na kitu rohoni. Wifi yangu, una matatizo gani?
Yaani sina tatizo lolote, najikuta tu nakuwa hivi.
Unajikuta tu, lakini wewe si ndo mwenyewe, lazima utakuwa na tatizo, ndio usifiche, useme.
Jamani, si nimekwambia sina tatizo. Mbona endelea tu kuning'ang'aniza na tatizo na tatizo? Nimekwambia sina tatizo. Hayo matatizo umenipa wewe? Ah.
Zulfa, bado una yale yale tu eh? Bado hujamaliza ifi yangu, siku zote tuko wote hapa, tunaishi pamoja, unakuwa hivyo kila siku eh? Niangalie basi tena.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante, habari.
Salama. Vipi Shem?
Safi shemeji.
Shem.
Habari.
Salama vipi?
Poa.
Karibuni.
Asante.
Mmefuata nini?
Yaani shemeji, tupe kwanza maji ya kunywa tunywe, alafu mengine ataendelea.
Mmefikaje fikaje huko lakini?
Tupe maji kwanza. Hayo mambo mengine yote tutaongea. Maji kwanza shemeji. Na kiu sana, yaani na kiu.
Huruma, huruma, oh, huruma, binadamu tuhurumiane. Huruma kwa wagonjwa, huruma, huruma kwa wagonjwa sisi. Wangu
Eh.
anzisha basi.
Nianzishe nini sasa?
Huruma, oh, huruma, oh,
Mtu mzima ovyo.
tuhurumiane.
Baba Hafsa, tunapoteza muda bwana. Tupo mtu tatu tumekamilika. Dada huyu hapa. Ongea. Ongea.
Mke wangu yani vitu vingine nategeana tu yani.
Ha. Kwa hiyo una cha kuongea tunyanyuke.
Sasa mimi vipi nisongee sasa? Mimi naongea
Sasa unasubiri nini?
dada.
Sio lazima ushike mguu.
Mimi hapa nisiwe muongo tu, niwe mkweli katika hili. Dada, mimi nimekukosea sana kipindi cha nyuma. Naweza kusema katika watu waliokukosea huko nyuma mimi ni mmoja wapo. Na hata kipindi kile tunakuja na mwanangu Hafsa kule Mzimuni, kiukweli mimi nilikuomba tu msamaha kinafiki, lakini si kweli kwamba eti nilikuomba kutoka kwenye moyo wangu. Na katika hili niseme tu, msema kweli ni kipenzi cha Mungu. Dada, mimi naomba uniwie radhi, uniwie radhi kwa makosa niliyokukosea, na pia nikuahidi endapo utaniwia radhi leo kunisamee, mimi sitoweza kurudia tena kukudharau wewe hata kwa mwingine. Mimi mtu akiniambia tu jambo, basi mimi nitakuwa namuamini na nitampa asilimia kubwa kabisa katika kutekeleza jambo lake. Binadamu sisi hatujakamilika, mimi mwenyewe nina mapungufu, sikukamilika mimi.
Kaka, mimi niseme nimekusamehe. Nimekusamehe kabisa kutoka moyoni.
Oh, alhamdulillah.
Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo najua hayo ni mapungufu yako na mimi nimekusamehe kakaangu, basi maisha yataendelea. Najua ulikuwa unakwazika sana na mambo ya Sophie.
Kabisa.
Ila nilikuwa sina jinsi, kila jambo lazima tuende nalo taratibu. Nimeshazoea maneno yako. Najua sio mara ya kwanza. Umenidhihaki vya kutosha. Umenikashifu sana. Na ikafikia kuniomba msamaha, lakini najua ni uongo tu. Sasa leo kama msamaha wako ni wa kweli au kama kawaida yako, mimi nimekusamehe kaka. Ila nilipanga nikimaliza kazi yangu nikufanyie kitu ndani ya siku hizi mbili, ningekugeuza chura ndani ya siku mbili wewe.
Mbili. Dada, hapana dada, usinigeuze chula, usinigeuze. Mimi unigeuze chula mimi niruke sasa, niruke.
Wewe si uniamini mimi?
Na alivyokuwa kibonge.
Angekuwa chura mnene.
Yaani niwe naruka tena? Niwe mjo? Usifanye hivyo dada. Usifanye hivyo.
Kabisa. Nilipanga.
Unajua mimi niseme kabisa, nyinyi watu ambao mmelelewa na mzimu, wataalamu nyinyi. Nyinyi mna mioyo ya pekee yenu kabisa. Na hata mimi nisiwe tu muongo katika hili, maana madhali leo nimejikosha, naomba na hili niliongee kabisa. Sikuweza kukushukuru jana kwa sababu maana hata leo nimeamka nimeanza kuangalia kote huku. Je, Sophie hajarudi? Kwa sababu yule ukimfanyia jambo anarudi tena. Siku ile kwenye nyama unakumbuka? Tofali nje na nyinyi mnatokea nje, mlangoni nje, napoza moyo. Sasa nikasema leo simshukuru mpaka nihakikishe. Kwa hiyo hata mke wangu alivyonikuta kule kwenye milizi nikazuga na angalia angalia milizi, nilikuwa namwangalia Sophie kipande cha mwisho kule.
Eti simshukuru dada mpaka nijihakikishie. Sema ulikuwa unaogopa kuongea. Nini?
Kuhusu habari ya Sophie sasa hivi, kuwa na amani. Yaani habari zake ndio zimekwisha kabisa. Hakuna Sophie tena kabisa. Hakuna.
Haya maundu mula leo. Haya maundu mula. Haya maundu mula.
Kama kalungu yeye.
Kati.
Indivyo ukaya. Indivyo ukaya. Indivyo ukaya. Indivyo ukaya. Indivyo ukaya. Hamba vinatabana. Eh? Hamba vinatabana Sofi. Sofi nzo iwe. Sofi nzo iwe. Sofi nzo iwe. Sofi. Nakulonda Sofi nzo nairo. Nakulonda Sofi nzo mairo. Nakulonda Sofi, Sofi nzo mairo Sofi. Nzo mairo Sofi, nzo mairo Sofi. Sofi nakulonda. Amba vimi ni mlamuyo. Sofi nakulonda. Amba vimi ni mlamuyo. Sofi nakulonda. Amba vimi mlamuho. Unamanya mimi ni mlamuho. Nzo iwa mairo. Sofi. Nzo iwa mairo.